E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Malaika Cute. Malaika bwana, sasa hivi ni mtu wa kuhudhuria kwenye viwanja na mashow tofauti tofauti ya wasanii. Anaenda pale kama special appearance, anakata mauno na nini, watu wanafurahi. Hapa bwana anachezesha na kutingisha wowowo lake na nini. Yakasa kwamba ex wa Ricardo Momo kani siku hizi ni msanii jamani. Watu wanafurahi na kuona jinsi ambavyo huyu akasema kwamba kwa hiyo alitaka atoke kwa ndoa aje kujizalilisha. Hivi huyu ndio anafanya wanawake wote tunaambiwa walimu wetu ni vipofu, aibu tupu. Huyu akaja akasema poleni sana. Kwa sababu kwamba yani tena angetulia kama hayupo ili kulinda brand yake, anajizalilisha sana. Kwa sababu kwamba kwako wewe utaona anazalilika, ila kwa wengine ni Azam TV, burudani kwa wote wenye hela. Huyu akasema pia kwamba malaya anaupenda huyo tangia zamani. Kwa sababu kwamba ana data uzeeni. Kwa sababu kwamba 100% watu wakifanya surgery ya makalio akili huisha. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba acha makasiriko dada, na wewe kafanye pia. Kwa sababu kwamba hili dada halina akili kabisa, yani akili zake zipo makalioni. Kwa sababu kwamba kabisa kalio lenyewe la mchongo. Kwa sababu kwamba kabisa isee mzazi aliyemzaa anajuta. Kwa sababu kwamba isee akili hana kabisa huyu, Mungu awatetee tu hao watoto. Kwa sababu kwamba umeandika kwa hasira but anajizalilisha tu, ana stress jamani, anajipoza. Yakasa pia kwamba kuongeza mapaja na miguu sasa. Kwa sababu kwamba bora hata mimi ni ex wa Diamond Platnumz na sipendi kujionesha. Kwa sababu kwamba au wamemroga huyu dada, mbona kawa hivi? Kwa sababu kwamba itakuwa sio bure. Kwa sababu kwamba kajiroga mwenyewe huyu kadata baada ex wake kuoa. Na akifikiria na bwana wa maana hana, anasizi aisee. Kwa sababu kwamba kwani kachanganyikiwa huyu? Akaja akasema kwamba asilimia kubwa wakifanyaga surgery huwa wanachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba anatumia nguvu sana huyu mwanamke mwenzangu, sijui shida nini. Kwa sababu kwamba kwani nawe una kwa sababu kwamba sijui kwa nini wanamuoneaga na huwa anamuoneaga huruma huyu mama. Yakasema pia kwamba maisha yanaenda kasi sana. Umri huo kaamua kujizalisha. Sasa hiyo ndiyo kazi gani jamani? Mungu atupe mwisho mwema. Kwa sababu kwamba umalaya wa utu uzima ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba nakumbuka umalaya wako wa utotoni ni vile ulikuwa kwamba ni vile na vile tulikuwa tukidate, ila zamani ndiyo hivyo, hairudi tena. Yakasema pia kwamba huyo ni malaya tu, hamna namna. Kwa sababu kwamba kabisa anasema kwamba tena amekosa soko. Huyo akasema pia kwamba kuachwa ni shughuli pevu. Kwa sababu kwamba yeye ndo kamuacha Momo, karudi kwenye udangaji. Kwa sababu kwamba taraka anatoa mwanamke au mwanaume. Kwa sababu kwamba kabisa unasemaje huyo? Anasema kwamba hata Dida alikuwa na kila kitu chake, tena hakuwahi kutegemea mwanaume, ila jana kalala wapi? Anasema kwamba ukiyakumbuka haya utaacha kufanya mambo yasompendeza Mungu. Gari wala havisaidii kitu. Siku ya hukumu yako angalia aliyovaa, kwamba angalia kwamba siku, angalia alivyovaa na anavyofanya kwa umri wake vinaendana. Yakasa kwamba unavomtegemea, unayoyategemea utayapata ukitoka kwenye ndoa. Huwa hayapo. Ila kwamba ndio maana umekuwa mwehu. So huyu hapa anasema kwamba eti ukiwa kwenye ndoa ukitaka kutoka kuna vitu ambavyo unakuwa na vi expect kuvitegemea, lakini ukitoka ndo hivyo unakuta hola. Kwa hivyo unaishia kupagawa. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba mume ulionaye hafanani na wewe. Ukitoka tu mie nabeba mzigo. Sasa toka uone wote wanasepa. Ndio shida inapoanzia. Kwamba ukiwa kwenye ndoa unakuwa na wanaume wengi alafu wote kama unaonesha interest na wewe na nini, lakini ukitoka tu kwenye ndoa wote wanasepa. Kwa sababu kwamba nimeamini ukiwa na kalio akili zote zinaruka. Kwa sababu kwamba nilikuwa na mheshimu sana Malaika, kumbe du. Kwa sababu kwamba hivi kuna mahusiano gani kati ya makalio makubwa na ujinga au tahira? Kwa Kwa sababu kwamba thamani yake imekwisha kabisa. Kwa sababu kwamba mbona kama kaweuka. Kwa sababu kwamba kalio lenyewe lilivyogumu sasa kama maisha yangu yalivyo magumu. Kwa sababu kwamba mikalio huyu akaja akasema pia kwamba wa Nigeria na makalio kama ndugu vile. Kwa sababu kwamba sio Mnigeria huyo. Kwa sababu kwamba ameenda kwenye show Nigeria. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna muda unaweza kuhisi unamkomoa mtu kumbe unajizalilisha mwenyewe. Haya, kalio lake siku hizi linashikwa na kila mtu. Kwa sababu kwamba anatia hasira japo si kumpa mimi hela ya sajari. Kwa sababu kwamba yani ukiona hivyo huyo bado hajapata mtu wa kumpenda. Yani tangu kaenda kujiongeza mzigo bado hakuna alo lielewa. Ndio maana anajihangaisha kila uchwao. Yakasa kwamba the value drop. Kwa sababu kwamba kabisa anajizalilisha sana. Kwa sababu kwamba kiuno hakiendi na kiuno hakiendi ila machawa eti wewe. Kwa sababu kwamba depression hiyo aisee. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu. Kwa sababu kwamba kama jiwe. Eti kalio kubwa ila halina maana. Kwa sababu kwamba kuna watu wanafaidi da. Kwa sababu kwamba usitamani vya watu kijana, utakufa wewe. Huyu akaja akasema kwamba utasema kalogwa. Kwa sababu kwamba alioga kweli, maana airport alivaa hiyo. Kwa sababu kwamba kachanganyikiwa maskini, mdada mwenye kalio hata kama hajui kucheza, akitikisa tu wowowo anaonekana anajua, ili mradi tu achanganye masela. Kwa sababu kwamba inaonekana alivyoachwa akaumia sana, maana vitendo vyake vinaashiria anataka kama kumkomoa msela, ila ndo hivyo Ricardo Momo hawezi kukomoleka. Kwa sababu kwamba hata mpangilio wa kucheza hana, yeye anajimwaya mwaya tu. Kwa sababu kwamba ambavyo halijui kulichezesha sasa. Kwa sababu kwamba ifike siku ndugu zangu anasema kwamba ifike siku ndugu zake au watu wake wa karibu na huyu dada wamchukua wampeleke mucho aone mili ya watu wanavyoingia. La hapa alikuwa okay, anamaanisha mochwali. Aone mili ya watu wanavyoingia na kutoka, kisha wampeleke makaburini, labda atapata akili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti nikiangalia hii mili yetu tunayoipa thamani na kusahau kujistiri, kesho ni chakula cha mchwa. Ardhi haijakosea. Nikanyageni na nitumieni, kwani kesho mtakuja kuhuzunika katika mgongo wa tumbo langu. Yakasa kwamba huyu dada bado hajapata kupoa. Ako na maumivu ya kuachwa, ingawa mwenyewe anafurahi ila anaumia sana. Ndio anafanya na kutafuta kila namna ili watu wamuone yupo sawa, ila na kufurahia kilichofanyika upande wake ni hayupo sawa.